Sawa, tuendelee Sabrina. Leo si ni wasikilizaji wako.
Okay.
Karibu, ha?
Basi alivyotokea yule kijana akawa ananiuliza njia. Kiukweli mimi nilikuwa sijawahi kumuona hata kwa mazingira ya kule mtaani ninapoishi, kwamba kusema huyu ni fulani anaishi sehemu fulani. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kumuona yule kijana. Akaniuliza njia. Sasa wakati ndo nageuka ili nimuelekeze, ukipita hivi ukipita hivi unatokea sehemu fulani, ndo akawa amenikaba. Sasa binti wa miaka 12 huwezi kupambana na kijana. Nikimfikiria, yani nikimkadiria umri kwa sasa hivi ni kama miaka 36, 38. Alikuwa ni mkubwa, mbaba kabisa. Kwa hiyo ni ngumu mimi mtoto wa miaka 12 kupambana na mtu mkubwa kiasi kile. Basi ikawa ndo akawa ametimiza azma yake ya kunibaka na kunilawiti pia. Yani hiyo ilikuwa ni kama saa 7 mchana, na kuja kupata fahamu ilikuwa ni saa 12 jioni ndo nazinduka sasa.
Ukiwa wapi?
Nikiwa huko huko porini, yani ni ile pori sio watu sana wanapita, ni wanafunzi na walimu tu, kwa sababu ukipita lazima uende shuleni. Ehe, ndo watu wengi huwa wanapita kwa ajili hiyo, labda itokee wale vijana, unajua kwenye sehemu za mapori mapori kuna vijana wanawinda, wawe wanaenda kuwinda, ndo wangeweza kuniona.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo
Kwa hiyo ulipoteza fahamu kwa muda wote huo.
kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 12 jioni, yani inaumiza sana. Okay, baada ya hapo nikawa nimenyanyuka sasa, najitahidi kufika nyumbani kwa sababu nilipokuwepo na nyumbani ni umbali kidogo. Kwa hiyo kutoka ile saa 12 mpaka nafika nyumbani ilikuwa ni kama saa 1 na madakika. Nikamkuta mjomba wangu tayari ameshajazwa maneno, sijui alikuwa ameambiwa nini, kwa kweli sikufahamu mpaka leo sifahamu. Nilipofika kwanza nilimsalimia, hakuitikia. Alikuwa ameshaandaa fimbo 5. Yaani kabla sijasema chochote nilianza kupigwa. Imagine nimebakwa, nimelawitiwa, then narudi nyumbani.
Pole.
Asante. Narudi nyumbani labda ambako ndo naweza nikasema ili nipate msaada.
Unakutana na adhabu nyingine.
Nakutana na kipigo. Nakutana na kipigo, nilipigwa sana mpaka mjomba wangu alihakikisha zile fimbo 5 zote zimeisha.
Cool down.
Alinipiga kweli kweli. Basi kutoka hapo bibi yangu alimwambia imetosha, tukarudi ndani. Bibi yangu ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniuliza imekuwaje, alikuwa ananiita mamangu, imekuwaje mamangu, sio kawaida yako kuchelewa.
Mchelewa.
Ikabidi nimuelezee. Nilipomuelezea akanikagua. Aliponikagua kweli akathibitisha nimefanywa ile tukio. Akasema tusimwambie mtu, hivi ni vitu vya aibu sana, usiseme popote, yani ibaki kwangu mimi na kwako wewe basi. Kweli sikumwambia mtu. Bibi yangu akawa anatwanga dawa za hizi za asili.
Kienyeji.
Yes, ananijaribu kunipaka ili kurudisha zile sehemu zikae sawa.
Anakupaka sehemu zako za siri.
Yes, yeah, alikuwa ananipaka kwa sababu kwa njia ya haja kulikuwa kumetoka kama ni utumbo, sijui, nilikuwa siwezi kukaa, yani kucheka, kufanya chochote, yani mimi nasikia maumivu tu muda wote.
Okay. Okay.
Basi kwa ikawa inatumika njia ile dawa za asili kwa ajili ya kunitibu. Kweli wanafunzi walikuwa wakinipitia kwenda shule, tunajua ile kuna kupitiana mnaokaa sehemu moja. Wakinipitia wanaambiwa labda ana jipu huyo, hawezi kwenda shuleni. Hata shuleni walikuwa wanatambua kwamba nina jipu, ndio maana sikuwa naweza kufika shuleni.
Na hawakuwa na taarifa za wewe pengine kukutana na ukatili wa kubakwa.
Hapana, haijawahi kusikika popote.
Okay.
Yani hii ni exclusive.
Good morning. Habari za asubuhi.